Hii ndo ambayo inaiweka mjini. Lakini ukikaona hako kaboti tunaambiwa kana miaka 40 na kitu, kwa sababu imejengwa mwaka 1980 na ngapi huko. Kwa hiyo ina miaka karibia 44 sijui 45 huko. Kwa hiyo ni kaboti boti kako tu kama kamepigika pigika tu kanazunguka pale. Na nimeanza kuifuatilia hii boti nadhani kama sijakosea, lakini nitakuja kuithibitisha mpaka kesho asubuhi. Ilijengwa au yani wakati wa, yani kwa maana imejengwa, yani kwamba iko manufactured nchini Marekani, lakini baadaye ndio ikaja ikasajiliwa nje ya Marekani. Sasa nimetokaje kutoka usajili, na inaonekana zaidi ilikuwa inafanya labda kwenye rivers, yani hizi tugboats mara nyingi zinakuwa kwenye rivers. Imetoka kule imeingia baharini, alafu ikaja ikasajiliwa Zanzibar, alafu ikaanza kazi huko. Kwa hiyo hii kuifuatilia mbona sio issue? Na mtu ambaye anakuja kukuambia kwamba eti wafanyakazi sijui walikuwa sio wa Tanzania, hawezi kuwa wa Tanzania kwa ile eneo. Lazima uspeak kwanza, lazima uwe ni Hispanic, uongee kwa lugha yao. Lakini namba mbili, kwa hiyo eneo jinsi ilivyo, mtu mweusi angeonekana mapema sana. Kwa hiyo hawezi kuajiri wa Tanzania. Lakini ya tatu, hii ni dili, ni kama vile mtu wanavyofanya hizi za drugs, unaweza ukampa mtu mwingine, wanaita wale drug mules. Drug mules wanaweza hata wakawa ni kwa mfano wanawake wazungu wanaingia kama watalii walikuwa wanaingia Thailand na wapi, wamebeba hizo drugs. Wao wasituone wajinga. Haya tunaongea kirefu kwa sababu ni jambo ambalo ni dalili moja ya kuonyesha kwamba sasa hivi kuna wahalifu wako in charge. Na ndio maana leo tunauliza kwamba je, tumethibitisha kuwa dola imetekwa na wahalifu? Sasa katika kujaribu kuelewesha zaidi watu, maana nadhani pia watu waweze kuelewa kwa nini tumesema kwamba dola imetekwa na wahalifu. Ni kwamba dola kama tunavyofahamu ipo na huwa napenda sana kusema dola au state was not invented in Tanzania. Kwa hiyo mtu asije akatuambia lakini Tanzania watu tunakuwa tofauti. Hiyo dhana yote pamoja na practice yake haijawa invented in Tanzania. Na ndio maana tukiwa sehemu ya Umoja wa Mataifa kuna standard fulani inatakiwa tufuate. Sasa tukiangalia kwa karibu tunaona kwamba kuna vyombo ambavyo viko rasmi nchini na vinatakiwa vifanye kazi fulani. Yaani kwa mfano unatoa mahakama, mimi natoa mfano tu polisi. Sasa hivi vitu sio kwamba tumeviinvent sisi. Yaani hii sio kwamba ni jambo la kipekee Tanzania ndio tumekaa tukaibuka nalo, lipo. Jamani mimi naendelea kuambia kwa sababu kuna upumbavu leo kusema haya lakini ni tofauti kwa Tanzania. Jamani, concept ya kuwa na polisi haikutoka Tanzania. Sasa kwa nini nazileta zote hizi? Wakati nchi ambayo imestarabika, ina structure, inapodeal na nchi kama Tanzania, wanatafuta zile structure zile zile ambazo wanazifahamu, ambazo ni standard kwa dunia nzima. Kwa hiyo kwa mfano ukiambiwa kwamba una deal na polisi, wewe unajua una deal na watu ambao kwanza wana akili timamu na pia ni watu ambao wanafuata sheria na watu ambao wanalinda sheria au wanatunza sheria. Sasa ukianza ku deal na watekaji huku unaitwa polisi, ndio shida inapokuja. Ndio maana nasema imetekwa. Mtu wa watu karibu wajinga. Anyway, ngoja tuendelee jamani. Kulikuwa na watu walikuwa wameshaomba mic, walikuwa hapo chini nimewapandisha nikawapa mic, alafu ni kama unasikika. Karibu karibu, haya changia chap chap. Karibu.
Tulikuwa kwenye mada ambayo mlikuwa mmeizungumzia kwa muda mrefu kidogo, na mimi niweze kuchangia kidogo. Mimi tukumbuke tulivyoripotiwa kwa mara ya kwanza, walisema boti imekamatwa, meli imekamatwa ikiwa na bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwa huyu mpotoshaji ambaye huwa anajiona kwamba yeye kashafika sehemu kwa sababu ya wanavyoteuliana, haya anayoleta yeye ndio tunachoita upotoshaji. Sisi tumeripotiwa kwamba meli imekamatwa ikiwa na bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata wanavyouza haya madawa tunavyoona siku zote, sio anayeuza ndiye mumiliki, mara nyingi ni vibaraka. Kwa hiyo hii hoja yake anayokuja nayo mbele ya waandishi wa habari, kwa sababu ni wapumbavu wenzake, na kusema kwamba hawakuwa Watanzania waliokamatwa, sidhani kama inaweza ikawa ni sehemu ya wao kujisafisha dhidi ya hili. Wao wangesema tu kwamba wanamtetea Abduli mtoto wa Samia dhidi ya haya madawa, basi ingeeleweka, kwa sababu yeye alichokuwa anataka kuthibitisha ni kwamba angekamatwa Mtanzania ndiyo ingejulikana kwamba hiyo meli ni ya Tanzania.
Wao wameripoti kwamba meli imekamatwa ikiwa na madawa ya kulevya ambayo ilikuwa na bendera ya Tanzania. Sasa wanavyofika kwenye masuala mara ilikuwa nini? Kwanza unamuona, unajua mtu mwongo siku zote shangazi, hawa watu sisi tukiongea huwa wanatuona kama sisi hatuwapendi sana hawa serikali. Ni watu, mtu mwongo mara nyingi huwa yani neno moja analirudia rudia mara kadhaa, kwa sababu kama tukiongelea hiyo Zanzibar shangazi, mimi tangu na umri wangu unakuwa nimekuta Zanzibar wana bendera yao mpaka sasa hivi. Unajua bendera ya Zanzibar mara nyingi huwa inajulikana, hata ukienda ikulu yao bendera ya Zanzibar inajulikana. Ndio maana wao wana katiba yao na sisi huku kuna katiba ya muungano, sisi ndio hatuna katiba. Kwa hiyo yeye anavyokuja na haya mambo, sidhani kama ana kitu kipi ambacho anaweza kutuambia. Mara nyingi abaki kudanganyana yeye na wapumbavu wenzake wale waandishi wa habari ambao hawana neno lingine lolote la kuandika zaidi ya kusifia. Sasa sisi kwa taifa letu hatupo tayari. Shangazi, tuna watoto wetu tunazaa ndani ya nchi yetu, sisi tumezaliwa ndani ya nchi hii, hatutokubali kuiona hii nchi ikiendelea kuteketea kwa sababu ya upumbavu ya watu wachache, kwa sababu ya upumbavu ya watu wachache. Hayo madawa ni hauwezi kutenganisha yale madawa yaliyokamatwa kwenye ile meli na Abduli na mama yake na familia ya Jakaya. Huwezi kuitenganisha. Hivyo vitu vipo. Wao watafute namna ambavyo wanaweza wakaisafisha wakafanya vyovyote wanavyojua, lakini sisi huwa tunajua kwamba haya mambo yanafanywa.
Nasikika shangazi? Au namrudisha kwanza mtu wa watu?
Ngoja nijaribu. Weka kwanza nijaribu mtu wa watu mara ya mwisho. Mtu wa watu, hebu jaribu kuwasha mic. Unasikika. Ulikuwa unasema uweze kutenganisha huyo Abduli na
Huwezi kutenganisha Abduli na haya madawa yaliyokajagwa shangazi. Hilo kwa sisi wenye akili timamu huwezi kuja ukatutenganisha na hivi vitu. Ndicho kitu ambacho kitabaki kwenye mioyo yetu na tukiamini hivyo siku zote. Sasa shangazi, mimi hapo nilikuwa naongezea niende kwenye mada yetu leo, ingawa leo anatubutua butua sana, bado nasikika.
unasikika, endelea. Yaani akikubutua unarudi.
Mada yetu
Ehe.
leo unasema je, tumethibitisha kuwa dola imetekwa na wahalifu? Shangazi, ili umeliandika vizuri sana, lakini ni kuwekea msisitizo tu kwamba hakuna mtu ambaye ana akili timamu ndani ya taifa hili ataweka ubishi dhidi ya hilo shangazi. Hivi vitu ambavyo vinaendelea ndani ya taifa hili shangazi, watu ambao tumekuwa tukiipigia kelele nchi yetu, tunaona namna ambavyo tunaishi kwa mashaka shangazi.
Ingia mpaka nyumbani na silaha, ameamua kuua mtu, alafu kitu pekee alichobeba ni laptop. Alikuwa na shida na pesa gani? Kwa sababu hata kama akiuza hiyo laptop anapata kiasi gani kweli? Na jinsi hata alivyouawa ni direct kwamba hakuwa peke yake, lakini hata ile injury ilivyotokea ni wazi kwamba walitaka kumuumiza na walifanya tu kama cover up. Lakini pia niwakumbushe ndugu yetu Deusdedith Soka pia alishawahi kufanyiwa hivyo kwamba waliingia na mapanga wakamkatakata, lakini hawakubeba kitu chochote cha thamani, na alianza wakati ule tayari kuipigia kelele hili swala kwamba mbona nimevamiwa, alafu uvamizi wenyewe ni kama vile hakuna jambo. Kwa hiyo tayari walikuwa wameshaanza huu upumbavu, lakini alikomaa, na kama mtakumbuka alishawahi kutekwa mara kadhaa kabla hajapotezwa moja kwa moja, na kama mlivyokuwa mmesema baadhi yenu hapo awali, amekuja kupotea mikononi mwa polisi na alienda kuripoti pale Temeke. Sasa pale Temeke pameshaeleweka ya polisi, lakini kumbe wenyewe ni wabaya kuliko hata wahalifu wenyewe ambao wangetakiwa kuwasimamia. Nadhani hiyo imeeleweka Maximilian. Sasa nije kwako Kimbunga, alafu haki ndugu yangu unaanguka sana, lakini kila nikipata nafasi nitakuwa nakurudisha. Lakini kwa sasa Kimbunga wewe ndo nadhani uko hapa juu, na pia wale watu wengine ambao wameomba mic na kuanguka, naomba muendelee kuomba mrudi tena juu. Kimbunga, washa mic.
Asante da Maria, nasikika?
Unasikika vizuri, karibu sana.
Asante sana. Dola halifu inashirikiana au imetekwa na wahalifu.
Mimi nimeongezea Damaria.
Haina neno, karibu.
Dola halifu, asante sana. Dola halifu inashirikiana au imetekwa na wahalifu. Hawa wahalifu wanajulikana. Wahalifu hawa ndio hawa ambao tunawazungumzia kila siku, ni hawa hawa watu wa CCM. Hawa ndio wahalifu ambao wanaibagaza hii nchi, wanaivuruga kama vile shamba la nyanya limelimwa, alafu mtu anaingiza ng'ombe anakanyaga kanyaga anavuruga. Ndivyo nchi yetu wanavyoivuruga. Hawana huruma hata kidogo na nchi yetu. Nadhani kama siku tatu nne zimepita, ili mjue hawa watu ni wahalifu. Ilikuwa kitu kama tarehe 23 nilimsikia mtu mmoja, sijui ni nani, akiwa Ruvuma kule, ni maadhimisho nadhani ya maadhimisho yalikuwa maadhimisho ya wapigania uhuru kina Kinjikitile Ngwale. Wale wahalifu wamekuwa na tabia fulani ya vimaneno vyao fulani kama kejeli. Nilimsikia anaongea anasema, msione vimeundwa, msione vinaelea vimeundwa. Akawa anasema nchi hii watu wameipigania. Sasa nikawa najiuliza, anayemsimanga ni nani? Maanake anasimanga Watanganyika, kwamba Kinjikitile wakati anapigana kama vile CCM ndio ilikuwepo. Huyo mwana CCM Kinjikitile amepigana miaka ya 1800 sijui na ngapi huko, wakati hata tano ilikuwa bado haijazaliwa. Lakini huyo mtu anajinasibu kwamba msione vimeundwa. Kinjikitile alipigana kwa sababu ya CCM, au Mirambo alipigana kwa sababu ya CCM, au Mkwawa alipigana kwa sababu ya CCM? Mimi nadhani hata tano chimbuko la CCM hawakupigana, walipata madaraka kwa masuala ya kisiasa. Walikaa mezani wakazungumza kina Mwalimu Nyerere na wengine, na Waingereza wakapewa nchi. Hawakupigana. Kama kulikuwa na mambo, lakini kulikuwa na kusigana. Hawakupigana CCM mpaka inafika mahali wanaona kwamba hii nchi ndiyo ya kwao. Sio kweli, sio kweli. CCM wanatukosea sana. Walikuwa wanafanya huu uhalifu kwa sababu wao ni kama vile wana hati miliki na hii nchi. Waliopigana uhuru miaka ile walipigana kwa sababu ya Watanzania. Hakukuwa na CCM miaka hiyo, na wao wanasema sisi ndio wenye nchi. Nadhani hizi kauli mmekuwa mkizisikia sana wanazungumza. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu chochote, yaani wao ndo kila kitu. Wamefika mahali wamejisahau na kuendelea kufanya uhalifu mkubwa wa hii nchi. Uhalifu unaofanyika ni uhalifu wa hatari. Tunataka tulinganishe na uhalifu gani? Kama mtu unaweza ukafanya mauaji ya makusudi kama ya tarehe 29, mauaji ya kupanga, mauaji unaleta silaha ambazo haziruhusiki kabisa kutumika kwa binadamu, unaua watu kiholela, unaua watoto wa Watanganyika. Ni uhalifu gani ambao yaani tunataka tufanyiwe uhalifu gani sisi Watanganyika ili tuamini kwamba hawa watu ni wahalifu wa kiwango kikubwa sana?
Ni mauaji yaliyopangwa. Walipanga, wakapanga, wakapanga, na walikuwa wanajua tunafanya hivi, tunataka kuua watu, kwa sababu walishajiandaa, walishasema, wakaagiza silaha, wakafanya walichokuwa wanataka kufanya. Hivi kweli hawa watu wakiwa machawa ndo akili zao zinawaisha kiwango hichi? Hata huyo Msigwa leo walikuwa wanaongea ongea, anawajibu waandishi wa habari. Na waandishi wa habari kwa nini hawakumuuliza maswali ya msingi baada ya Msigwa kuanza kusema hakuna hata Mtanzania mmoja kule aliyekamatwa? Kweli wamekuwa na consistency ya uchawa hadi mpaka akili zao zinakuwa haziwezi kufanya kazi vizuri. Unaongea kulikuwa hakuna Mtanzania. Tunazungumzia habari za kuweko Mtanzania au tunazungumzia ni taifa linaenda linateketea? Yaani vitu vya ajabu kabisa. Yaani kweli mtu anaongea unafikiri kama huyu mtu anaongea wa darasa la pili au la tatu. Ni kwa nini yaani kwa nini hawa watu hawana huruma kwa kiwango hiki? Watanzania lazima tufikirie sana. Yaani hatuna namna, lazima wanauawa hadharani. Mimi kwa kweli sijui nchi zingine za jirani jirani. Hata Rwanda tunaambiwa kuna matukio. Sidhani kama tunaweza tukawa tunalinganisha na matukio ya Tanzania. Hata huyo baba yao huyo Museveni, yani angeweza kuua watu wengi sana huu uchaguzi uliopita. Inawezekana hata Besigye huyo, si Besigye au sidhani kama wangekuwepo. Tufikirie, tumekuwa na watu wakatili sana nchi hii, wakatili wa kiwango cha juu. Huyo Museveni tunayesema ni dikteta huyo, ambaye watu wanaenda kujifunza kwake. Kuna watu wamewashikilia magerezani, tunasikia hata wamepigwa mashaba, au watu wanatekwa kila siku, watu wanauliwa kiholela kila siku kila siku huko. Yaani yeye pamoja na udikteta wake, lakini anaonyesha ana huruma kwa watu wake. Yaani mwanafunzi anayefundishwa sasa ndo amekuwa profesa wa udikteta. Na ukiangalia, ukiwa unamtazama mama anapokuwa anaongea, yani ukimwangalia unajua kabisa kwamba hajali na anatamani kuendelea kufanya maovu nchi hii. Anatamani kuendelea kufanya maovu. Juzi alikuwa huko jeshini anajaribishia kupiga bunduki huko juu. Mimi kuna chombo kimoja cha habari huwa siangaliagi sana hivi vyombo vya habari vya CCM vingi vingi hivi, lakini katika kupita siku moja nikawa naangalia nikakuta ile taarifa walikatisha kumuonyesha yule mama ameshika bunduki anaonyesha hivyo. Yaani kwamba yeye hatishwi na hajali. Na haya maneno amekuwa akiongea mara nyingi kwamba kuna speech yake moja aliongea akasema mwanadamu anavyozaliwa, anavyokuwa, ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Yaani anajinasibu, anajigamba, anajisifia. Kwa kweli Watanzania, Watanganyika, hatuwezi kuyavumilia haya mambo. Hadi tufanyie kitu gani ili tuamini hii nchi tunakoelekea ni kubaya zaidi? Na haya yanatokea tu kwa sababu sisi Watanzania hatuna mfumo wa ukatili katili. Watanzania tumekuwa wapole, ndio maana haya mambo yanatokea, lakini vinginevyo vita humu ndani pasingekalika, kwa sababu tumepata hata uhuru wetu kwa maneno, tumepiga lugha lugha, tumepata uhuru. Walioumia waliumia miaka hiyo ya nyuma kabisa. Ndio maana hata sisi wenyewe tumelishwa mambo ya kuwa na upole ambao mwisho wa siku upole ambao hauna hata faida yoyote.
Haya matokeo yangefanyika Kenya hapa, vumbi lingetokea pale, nchi inageuka siku moja, wala sio muda mrefu. Hata Tundu Lissu huyu angekuwa alishatolewa, yani angefanyika maandamano. Kwa nini umuonee kiongozi wa upinzani hana hatia? Unamtwisha makesi yasiyokuwa na sababu za msingi. Ukatili, ukatili, ukatili usiopindukia. Mwachieni mtu akakae na familia yake. Wachieni Watanzania waishi kwa amani. Kila mtu anataka aishi kwa amani. Nani mwenye mamlaka ya kuchukua uhai wa mwanadamu mwenzie? Ni nani? Sheria ipi hata ya duniani, hata kwa Mungu mwenyewe amekataa? Sheria ipi ya kuchukua uhai wa binadamu? Wamekuwa wanaua, wanaua, wanaua. Hakuna mtu anayeweza kukaa kusimama juu kule kusema jamani, haya mambo yaacheni. Kaongea tu, alikuwa waziri wa mambo ya ndani, aliongeongea tu mambo ya mifano mifano, jeshi la polisi tunatakiwa tufanye hivi, kaachishwa waziri. Kweli? Yaani kuna zawadi gani Mungu ameitoa kwa binadamu kama uhai wa mtu? Tanzania mmoja ana thamani kubwa sana. Tunazungumza maelfu ya watu wanapotea na kuuawa kila siku. Nchi kama Israeli, ukimuua Mwisraeli mmoja ni kama umeua taifa zima. Lakini sisi watu tunauliwa kama kuku, watu wanachukuliwa, wanauliwa, watu wanafanywa vyovyote vile. Wameshavuka mstari mwekundu, wameshavuka muda mrefu. Ni kwa sababu ya upole. Kila Mtanzania sasa hivi, kila Mtanzania sasa hivi ananung'unika, ananung'unika huu utawala, anasononeka na huu utawala. Lazima tuchukue hatua. Hatuwezi kuendelea kukubali huu ukatili wa namna hii, huu uhalifu wa namna hii ndani ya nchi yetu. Wanachukua roho za watu bila sababu za msingi. Mtu akikosoa tu, akiongea tu, jamani, kweli ikiwa tu Mungu mwenyewe watu wanamsema Mungu, kwa nini unanichelewesha hivi? Wewe mwanadamu kweli usisemwe, wewe mwanadamu usiongelewe, haiwezekani. Huu ukatili umeshavuka mstari mwekundu. Maovu ni makubwa sana yanafanywa na huu utawala na dola yake na hao wahalifu. Lengo lao ni kuendelea kutawala, then mwisho wanakufa. Kwa nini wasiwe, yani kwa nini hawakai hata wakatafakari? Tanzania hii kweli, Tanganyika hii kweli ni ya kufika mahali na chafuka hivi? Mwenda zake pamoja na kuwa alikuwa anaonekana kama ni muasisi wa haya mambo, lakini siamini kama angekuwa na ukatili wa kuacha tarehe 29 watu wauliwe kiwango hiki. Sidhani. Ni ukatili wa hali ya juu sana. Hili jambo haliwezi kuisha, hata kama wakijifaragua, hata kama wakisema kwa vijembe, hata kama wakihisi haya mambo yameisha. Jambo la tarehe 29 ni anguko la serikali ovu kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile. Hata kama binadamu si tutashindwa, Mungu ataamua kufanya jambo la ajabu sana hii nchi. Kwa hiyo ni muda wa Watanzania wanaharakati kuongea kwa uwezo na akili zao zote kupigania hii nchi. Ni wakati wa wanadini kusimama na kuongea kupigania hii nchi kwa nguvu zao zote. Kina mama waomboleze, vijana wanatakiwa wainuke waseme. Vijana wa nchi hii wanauliwa kiholela, wanapigwa risasi kiholela, wanawindwa kama digidigi, watu wanauliwa ndani ya nyumba. Ni maajabu sana.
Afu watu wanaongea kirahisi rahisi tu kwamba mambo yanaweza yakaisha. Nonsense kabisa. Haiwezekani, hatuwezi kukubali. Kama wana uwezo watuue wote. Kama wana uwezo wanataka wabaki kikundi hicho kidogo, watumalize wote.